2 weeks ago, Special Programs Minister Esther Murugi promised Parliament that all IDP camps will be closed by December 31st. But with President Kibaki having made a similar promise in September last year, few are holding their breath. At the Mai Mahiu camp, IDPs receiving aid from well-wishers say they eagerly wait for the resettlement.
Ubaya ya hapa ni vile sasa tuko kwa tendi. Kama tungekuwa na manyumba tungekuwa tuko sawa.
Tungependa tuharakishiwe kwa sababu mvua inatusumbua sana. Tenti zimeisha. Tenti zile tulikuja nazo au zile tulipewa zimechakaa kabisa.
These tents are meant to last 6 months, and with 335 families in these makeshift camps, they can only hope the government will live up to its promise in the little time left.
Tukiwa tutajengewa nyumba na tusaidiwe tuwekewe vitu yenye mtu anaweza kujisaidia nayo. Hata sisi wenyewe mtu anaweza ondoka na anaenda anatafuta kibarua pahali fulani, kwa sababu ukiwa na nyumba si utakuwa ukifunga nyumba yako na unaenda. Sasa si unaona hii matendi, hii tenti huwezi funga.
As they await a lasting solution, they continue relying on donor projects like this one by Coca-Cola and Habitat for Humanity Kenya.
Serikali ingetusaidia na kitu kinaitwa maji kwa wingi, na kitu tunaona kwa sababu kuna mvua ya wakati fulani inanyesha, na tunaona kwa mitaro mingi sana hapa maji inafurika. Tungependa kitu kinaitwa water harvesting.
The government says it has so far spent 4 billion shillings in the resettlement program, commonly known as Operation Rudi Nyumbani. It remains to be seen if Murugi's promise will be enforced by the lapse of the December 31st deadline.